Mimi kwa majina naitwa Meja Daniel Lameck Lemwai, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Ruhuwiko B. Hii ni shule inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na leo hii tulikuwa na ziara ya kimafunzo. Tumetembelea bustani ya wanyama ya Ruhila, yani Ruhila Zoo. Lengo letu kuu ni kuwafanya watoto wajifunze kwa vitendo, na wanahitaji kuona wanyama wa porini tofauti na wale ambao wanaishi nao nyumbani. Na leo hii tunatarajia wamefurahi na wamejifunza mambo mengi. Wameona wanyama kama simba, wamejifunza tabia zao, wameona wanyama kama nyani, wameona pundamilia na wamejifunza tabia zao. Wamefurahi, wamejifunza mambo mengi na walikuwa na waongozaji wazuri. Kwa kweli tumefarijika sana. Na la pili, ukiachana na masuala ya kisayansi ambayo yanawajenga baadaye kupenda masomo ya sayansi, lakini kiutalii pia ni jambo la msingi sana. Nchi yetu kwa sasa inaweka kipaumbele kikubwa sana katika masuala ya utalii, kikiwa ni moja ya kitega uchumi kikubwa. Kwa hiyo watoto hawa wanapoanza kujifunza kuhusu wanyama na utalii katika hatua hii, basi tunaweka msingi mzuri kwa taifa letu baadaye. Tutakuwa na utalii wa ndani uliokuwa, hata kama hatutapata wageni kutoka nje, bado tunaweza kujitosheleza hapa ndani sisi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri, na tungependa pia serikali ifanye jitihada kufanya hizi zoo ziwe nyingi maeneo mengi, ili basi wananchi na hasa hawa wadogo wanafunzi waweze kupata nafasi ya kutembelea.
Kwa jina naitwa Odrick Matthew Komba, nasoma shule ya Ruhuwiko B Play and Primary School. Kwa kweli mimi leo nimefurahishwa sana kwa hii study tour niliyotembelea leo hapa Ruhila Zoo. Nimejifunza mambo mbalimbali kama vile wanyama tunasoma darasani, nimejifunza kwa vitendo. Nimejifunza maisha ya wanyama mbalimbali kama vile simba, nyani na wanyama wengine mbalimbali.
Kwa jina ninaitwa Malenga Josephat Masunga. Leo nimefurahi kuja hapa kwa sababu nimeona wanyama live na kutambua vyakula vyao wanavyokula na sifa zao.